Mambo vipi? Wema. Habari ya siku mingi. Nilikuwepo hapa ati. Uongo kweli? Tunakumbukana eh? Hebu nipe busu la Kimasai. Mnapendeza eh? Yaani ile ukimpiga mama yeyo popote pale alipo, hata kama umesimama ungalimitie yuko Kimandolu, linamfikia moja tu. Unajua mimi nimesomea pale Longido Sekondari pale, ni boarding. Ukifikisha boarding kipindi ile unaambiwa boarding, ukifika kwanza unakula bonge la kofi, unaambiwa kaa chini, nenda kapige simu sijui chooni. Nikasema leo nagusa mama wangu, ila nikajikasa tu, nikaamua kutimba, nikatimbiliwa. Nikafika pale sikukutana na ubabe yoyote, na mzee wangu aliyenipeleka pale akaniambia dogo kasome. Nikasema saluti sana kwa mzee. Ukikutana na mzazi wa Kisukuma amempeleka mtoto pale boarding, yeye kwanza waga hapendi apigwe losi, hataki losi. Utasikia anamwambia,
Nadhani umeshaiona shule ndio hii. Sasa cha kufanya hapa kwanza, naomba ushalopao waachie wakina Omidimpozi. Yaani ukiona watu wamependeza sijui na nini, we piga lako bwanga, vaa bwanga, pita. Darasani usiache kuingia, we ingia. Alafu ugali wa shule usije ukabakiza nikawa nimelipa ada bure. Twanga ugali mpaka wewe unapiga chafya mara tatu.
lakini ukakutana na yule Muhaya. Yule Muhaya akipeleka mtoto anataka mtoto awe overall shule nzima. Utasikia anakwambia,
Kwanza kashule yake ni kadogo, umekaona? Haitakiwi kwanza ushindwe na yeyote. Hutakiwi kushindwa. Mimi nimekula degree hizo tatu. Babu yako aliyenizaa mimi, baba yangu ana degree hizo. Kwa kuvunja rekodi, naomba wewe tupigie 9. Ukikosa degree, hata meza iliyobebea TV pale nyumbani na degree zake 5. Sasa wewe ukose, wewe ni nani? Alafu hapa naomba uwe kiongozi, hata ikiwezekana headmaster umuongoze wewe.
lakini sasa ukakutana na yule Mkuria wa kule Mara, amemfikisha mtoto wake pale shule, utasikia anamwambia.
Sasa walioba shule ndio hii tumetimba. Kesi za kijinga jinga sitaki uniletee. Mtu hawezi kukuonea bure. Akikupiga na wewe unapiga. Ila hakikisha tu usikamatwe. Alafu nakujua tabia zako. Nisije nikaondoka nikakukuta nyumbani, hata utukutu soma.
Ukikutana na yule Muha wa Kigoma, amemfikisha mtoto wake shule, yeye waga anaona shule ni sehemu takatifu kabisa, hataki shida. Utasikia anamwambia kijana wake,
Kwa kweli Kuomba. Nadhani umeiona shule vizuri. Kijana wangu, naomba usome kwa bidii zote mpaka makaburi yapasuke. Mkama na kuomba uwe mnyenyekevu. Mwalimu akikupiga fimbo ya mgongo, mgeuzie na kifua.